Yes, ripoti na update za Global TV. Mimi ni Brens nakuletea mchongo huu hapa hivi kuhusiana na HARMONIZE, na nafikiri tumekuletea story hii pale mchana baada ya HARMONIZE bana kutangaza kuwa ataachia ngoma ambayo atakuwa ameimba special kwa ajili ya mpenzi wake wa zamani ambaye ni KAJALA, kuhakikisha kabisa anazidi kumuonyesha kile ambacho kilichopo kwenye moyo wake, kumtaka arudi kwenye maisha yake na maisha mengine yaweze kuendelea, au sio? Sasa HARMONIZE bana tayari ameshaachia ngoma hiyo kwa upande wa YouTube pamoja na mitandao mingine ya kusambaza muziki duniani. Lakini kupitia mtandao wa Instagram, HARMONIZE ameshare kipande kifupi cha video ambayo ikionyesha vitu ambavyo ameviimba kwenye ngoma hiyo, na akasindikiza na caption ambayo imeonekana kuwa nzito sana kwa walimwengu ambao wanapatikana kwenye mtandao wa Instagram. Sasa na mimi nitakupitisha tu, nitakusomea kile ambacho HARMONIZE amekiandika kwenye caption hiyo baada ya kuweka posti hiyo ya kipande cha ngoma ambacho ameimba special kwa ajili ya mpenzi wake huyo wa zamani ambaye ni KAJALA Frida. You understand? Namnukuu, sauti hii ikakupe nguvu na ikukumbushe milele kwamba Rajabu anakupenda sana kama litakavyobaki kovu katika donda lako lililokusababishia, basi sauti hii ya faraja inayoelezea majuto ikakufariji daima. Hata ikitokea leo Mungu kanichukua, nitakuwa kwenye amani kwa sababu nimepata walau nafasi ya kuelezea walau yaliyo moyoni, japo kwa uchache sana. Hata ikitokea bahati mbaya tusipokuwa pamoja, basi upendo wangu pamoja na chochote nilichojinyima kwa ajili yako ni halali yako na unastahili zaidi ya hivyo. Na ikitokea siku ninayo ito. Sasa hapa kama kuna neno ambalo hajalimalizia, na akaendelea kwa kuandika, sitokuwa na sababu ya kutokuangukia na kukupa heshima ya kuwa mwanamke wa maisha yangu. Akamaliza kwa kuandika I love you, akaweka pale emoji ya kopa jekundu na akaandika I'm sorry, na akaweka pale hashtag ya you na emoji za makopa kopa. Sasa hiki ni kile ambacho HARMONIZE amekiandika kupitia mtandao wa Instagram baada ya kuweka posti hiyo ya ngoma ambayo ameimba special kwa ajili ya mpenzi wake huyu ambaye ni KAJALA. You understand? Na kwenye ngoma hiyo HARMONIZE kaongelea vitu vingi sana kuhusiana na mpenzi wake huyo, kwamba watu wanakosea bana. Kwa hiyo mtu anapokuwa anakosea anatakiwa asamehewe, kwa sababu pia binadamu wote sio wakamilifu, kwa kile ambacho HARMONIZE amekisema kwenye ngoma hiyo. Lakini pia akazungumzia, unaweza kawa unaona uko na mtu ambaye ni bora, unamuona ni bora, kumbe na yeye akaja akakufanyia kitu kile kile kama ambacho umefanyiwa. Kwa hiyo ni vizuri kusameheana bana na mambo mengine yanaendelea. HARMONIZE anaonekana kuwa na nia ya dhati kabisa kutaka kumrudisha KAJALA Frida, na wewe ukiwa kama shabiki wa HARMONIZE unaweza kaendelea kumuombea ili wawili hawa waweze kurudi pamoja. Kwa hiyo HARMONIZE bana ni kipindi kigumu ambacho anakipitia na hatujajua kama atatoboa kumpata KAJALA Frida ambaye ni mpenzi wake huyo, kama atarudi au itakuwaje. Dondosha comment yako hapo chini kuhusiana na mchongo huo. Mimi ni Brens, ni cheki kwenye Instagram nenda kama Brens underscore TZ. Big shout out kwa editor ambaye amesimamia mchongo huu na kwa moderator ambao wamesababisha mchongo huu unaenda YouTube. You understand? I'm out man.
Kaka nakupigia dakika moja, mkeka nakuja tunautoa, niko na wazungu hapa kidogo na kikao nao. No problem, my phone. So unasikia? Okay. Haya. Ule mkeka nakuja tunautoa kupitia Wasafi Bet. Sasa nyinyi ndo wale wazungu ambao nilikuwa nasubiri tuongee. Hi, good morning. Yeah, no, eka bwana huko. Sasa na hivi ndivyo jinsi rahisi ya kujisajili kwenye beti yetu pendwa ya Wasafi Bet. Unaingia kwenye browser yako ya simu janja, unaandika www.wasafibet.co.tz. Sasa sisi tumefocus zaidi kwenye kujisajili. Tunabonyeza kitufe cha jisajili ambacho kina rangi ya manjano. Tunakutana na kitu namba ya simu, neno la siri, thibitisha neno la siri. Na hiyo ndiyo njia rahisi ya kujisajili na Wasafi Bet. Jisajili leo ushinde.